Ni katika kituo cha Precious Virginia Home, kaunti ya Kakamega, na ambacho hutoa usaidizi kwa watu walio na ugonjwa wa kupooza kwa ubongo. Viongozi wakapata fursa ya kuzungumzia watu wanaoishi na ulemavu hapa nchini Kenya, wakisema wanafaa kupewa malezi bora pasipo kutegwa.
Ninashukuru sana kwa hii nyumba ya watoto walemavu kuwa hapa, kwa vile imetusaidia sana kama wazazi.
Watoto walemavu sio kazi ya mtu mmoja. Hii kazi ni nzuri sana.
Wamesema kuwa wanaoishi na ulemavu wanafaa kuonyeshwa upendo na kuwa na uhusiano wa kuwasaidia.
Na hawa watoto ni watoto ambao ni kama mtoto mwingine wa kawaida, lakini wako na hali ambayo wangelipenda sisi sote tuweke mikono zetu pamoja, tuwe na uhusiano wa kuwasaidia ili waishi maisha makamilifu kama mtoto mwingine awaye yeyote.
Sasa wametoa wito kwa Wakenya wote na kwa serikali kuhakikisha wanaoishi na ulemavu wanapata mahitaji ya kimsingi ili waweze kuishi maisha kamili kama watu wengine. Wito huu unajia baada ya wengi walio na wana walemavu kuwaficha manyumbani mwao.
Wengine wetu tumekuwa tukisumbukana sana na watoto kama hao, kwa vile mimi nimekuwa kama mzazi mmoja ambaye nimesumbuka sana, kwa vile mimi ndio mama wa ule mtoto tena ndio baba wa ule mtoto.
Caro Christopher, Undugu TV.